Mheshimiwa mbunge kwa namna alivyozungumza, na hatuna sababu ya kuwa na changamoto hizi hata kidogo. Mheshimiwa Spika, sisi kama serikali tunavyo vitengo vyetu mbalimbali, tunatambua panapokuwepo na changamoto, mara nyingi Wizara ya Maliasili na Utalii ndiyo inayoguswa. Lakini Mheshimiwa Spika, tutajipanga vizuri na wenzetu wa TAMISEMI kwa sababu katika kila wilaya nchi hii tunao maafisa wanyamapori kila wilaya nchi hii. Lakini swali la kujiuliza ni kwamba hao maafisa wa wanyamapori kila wilaya wanafanya kazi gani? Kwa sababu hata tukiwauliza waheshimiwa wabunge hapa, pengine hata hawajui wa maafisa wa wanyamapori kwenye maeneo yao. Lakini ipo misingi ambayo baba wa taifa alianzisha. Mheshimiwa Spika, katika nyakati za uhuru tulikuwa na maafisa wa wanyamapori kila kata na kwenye vijiji, lakini hapo katikati mambo kidogo yakabadilika, na leo hii hatuna maafisa wa wanyamapori kwenye vijiji na kwenye kata na kwenye tarafa. Lakini hili tumekwisha lizungumza na Mheshimiwa Waziri Mkuu amekwisha kuagiza ili tuandae mpango mkakati ili tuweze kuona ni namna gani tutaweza kupata maafisa wa wanyamapori katika maeneo yetu hayo ya vijiji, maeneo ya kata. Lakini tunachosisitiza hapa, Mheshimiwa Spika, tutamuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu na wenzetu tutakaa ili tuweze kuzungumza kuona uwezekano hawa maafisa wa wanyamapori wa wilaya warudishwe kwenye wizara hii ili iweze kuwashughulikia vizuri katika maeneo.